Anasema hafidhahu Allah ta'ala, bughdhu ahli al-athar, bughdhu ahli al-athar, miongoni mwa alama, yani al-khamisa, mwa alama za watu wa zaighi na bid'a, wanawachukia watu wa athar, wanawachukia masalafi,
Mtu anayeitwa Qasim ibn Mafuta ni nani? Naam. Mtu anayeitwa Udei ni nani? Anajiita sio Abu Ayman Shirazi. Ni nani huyo? Ni Hizbi, sio eh? Naam. Mtu anayeitwa Muhammad Mafuta wanamuita Baharia Habannaka. Ni nani naye? Mtu anayeitwa Hussein Sembe Mapipo Makaptura ni nani? Mtu anayeitwa Fadhil Mchinji Al-Majnun ni nani? Mtu anayeitwa Daktari Uchwara ni nani huyo? Mtu anayeitwa Mujahid ni nani? Mtu
wanachukia ahlu sunnah wal jamaa, wanawachukia. Hii ni katika alama. Ukimwona mtu anamchukia mtu wa sunna, basi ujue huyu ni mtu mbaya, ni mtu wa bid'a, ni mtu wa zaighi. Hii ni miongoni mwa alama zao, ni miongoni mwa alama zao. Lakini si hivyo tu, utakuta pia wanawasema vibaya na kuwatusi na kuwatukana, wanakuwa wanawatukana. Min alamati ahli albid'i alwaqi'atu ala ahli alathar, miongoni mwa alama za watu wa bid'a ni kuwatusi na kuwatukana watu wa athar, watu wa sunna. Wanakuwa wanawatukana kwa matusi mbalimbali na kuwachukia. Hiyo ni alama zao tangu zamani. Na maneno haya tunayoyasoma kama alivyotafadhal muallif rahimahullah ta'ala, utayakuta ameyataja al-Imam al-Barbahari katika Sharh Sunna, al-Imam as-Sabuni Shafi'i katika Aqidatu Salafi Ashab al-Hadith, Sharh Usuli Sunna, Sharh Itikadi, Sharh Usuli Itikadi Ahli Sunna lil-Imam al-Lalakai. Hii ni daabu ya watu wa bid'a. Kawaida yao wanakuwa wanawachukia watu wa sunna, wanawachukia Sheikh. Unaweza ukaenda sehemu ukasikia ndugu yako salafi anasema vibaya, bwana huyu msusuavu, usije ukasapoti ndugu yangu, usisapoti ndugu yangu, usisapoti. Wanamtukana kwa sababu ya yale aliyokuwa nayo katika kifua, yale anayoyaitakidi, usisapoti. Hao ni watu wa bid'a hao. Asadisa, miongoni mwa alama zao, itlaqul alqabi sayyi'a ala ahli sunna, ni kule kuwaita majina mabaya watu wa sunna. Wanawaita majina mabaya, wanawaita majina mabaya ahlu sunna wal jamaa. Utakuta kwa mfano kama sasa hivi alwahabia, mawahabi. Kwa nini wanawaita mawahabi? Bi ajli tanfir, ili watu wawakimbie. Wanataka wawakimbize watu wasisikilize da'wa ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Inatajwa yuhka, inasimuliwa katika maeneo mbalimbali huko Misra na huko Pakistan na maeneo mbalimbali kwamba kuna mtu mmoja, haya inakuwa inasimuliwa sana kwamba yametokea huko maeneo ya India, huko Pakistani, mengine wanasema kwamba yametokea Misri, Libya wa maila dhalika, kwamba mtu mmoja alikuwa katika majlisi ya ilmu, kila akimaliza darsa anaomba dua kumlani Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Kila akimaliza darsa anaomba dua, na wanafunzi au wahudhuriaji wanaitikia amin, anamlani Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa bado hajawahi kusoma vitabu vya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, alikuwa hajawahi kuvisoma, isipokuwa alikuwa anasikia ule uvumi na ule umbea ule, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ampendi mtume, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab anakataza kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab anawachukia ahlul baiti, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab anawachukia auliya Allah salihin, anawachukia mawali wa Allah. Siku moja mwanafunzi wake akaja haji, akaenda haji Madina.
Makka na Madina. Alipofika akanunua au akachukua kitabu Tauhid cha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Alipokichukua kile kitabu Tauhid akachana zile karatasi za mbele, yale majarida ya mbele yale ambayo ameandika muallif kama Sheikh Muhammad, akayachana. Mlango wa kwanza umeandikwa kitabu Tauhid, na mlango wa mwisho umeandikwa babu ma jaa fi qawli llahi ta'ala wama qadarullah haqqa qadrihi wal arda jami'a. Mlango wa kwanza unahimiza uwajibu wa tauhid, na mlango wa mwisho unahimiza kumadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala wa taqaddas wa tamajjad. Yule shekha akakisoma kile kitabu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, akamuita yule mwanafunzi kwamba hichi kitabu umekitoa wapi na nani aliyekiandika? Huyo akamwambia, je, ushakisoma? Akasema nimekisoma, kitabu kizuri. Inaonekana kwamba huyu alikiandika ni mtu mwema. Akamwambia shekhe, hichi kitabu majarada yake ndo haya hapa, ni kitabu kakiandika Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab unayemlani kwenye darasa kila siku. Yule bwana akasema astaghfirullah wa atubu ilayhi. Akabadilika, akawa kila akimaliza darasa anamuombea dua ya khairi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Sasa utakuta hizi ni tamthil, watu wa bid'a wanazua mambo, wanaweka uongo kwamba huyu hataki kumswalia Mtume. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kwenye kitabu al-Masail, kuna masail, naam, kwenye kile kitabu al-Masail ameandika nini? Ameandika anna salata ala nabii sallallahu alayhi wasallama min afdalil a'mal, kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni katika matendo mazuri. Wayataakadu dhalika, na linakokotezwa hilo fi yaumi al-khamis lailat al-jum'ah, linakokotezwa hilo la kumswalia Mtume kwamba unapata thawabu nyingi ukimswalia Mtume usiku wa kuamkia Ijumaa ambao ni usiku wa leo hii. Ukimswalia Mtume sana usiku huu, basi unapata fadhila kubwa mno za kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya mambo ameandika Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. Sasa unashangaa mtu anasema kwamba huyu anakataa kumswalia Mtume ni muwahabi au ni muhabi. Hii ni katika zile alqab kwa lengo kuwafukuza watu wasitaki kuwasikiliza ahlu sunnah wal jamaa, ili waweze kupata ile khairi na ile dini sahihi aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam.